رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Yaqulu al-Imam Sadiq alayhi salam: akthiru dhikrallahi azza wa jalla mastata'tum fi kulli sa'a min sa'ati al-layli wan-nahar, fa inna Allaha amara bikithrati dhikr wallahu dhakirun liman dhakarahu. Anasema al-Imamu Sadiq alayhi salam, kithirisheni kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vyovyote muwezavyo, vile mtakavyoweza. Fi kulli saa, ni katika kila lisaa, mara moja mathalan. Min saati al-laili wan-nahar, sawasawa ni usiku au mchana. Fa inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amara bikithrati dhikri, Mungu ameamrisha atajwe kwa wingi. Wallahu dhakirun man dhakarahu, na Mungu atamkumbuka na atamtaja atakayemtaja. Ambaye atakuwa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, na Mungu anakuwa naye karibu zaidi. Ambaye atamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ataleta dhikri katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, na Mungu vile vile anamtaja mtu huyo kila mara. Ambaye atakuwa ni mwingi wa ibada, ni mwingi wa kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi mtu huyo pia atambua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatomweka mbali mtu huyo, hatomsahau mtu huyo, bali atamweka karibu zaidi. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamfanya mja wake ambaye anamtaja, ambaye anamkumbuka, ambaye muda wote yupo na Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamfanya mja huyo masikio yake kuwa ni masikio ya Mungu, macho yake kuwa ni macho ya Mungu, zungumza yake kuwa ni zungumza ya Mungu. Sasa kama mwezi mtukufu wa Ramadhan tumebadilika kiasi kwamba tumekuwa masikio yetu ni masikio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatusikilizi jambo la haramu. Yote tunayasikiliza ni mambo ya halali na ni mambo ambayo yanamfurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama mwezi mtukufu wa Ramadhan macho yetu yamekuwa ni macho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatutizami jambo la haramu. Tunachokitizama ni kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakifurahia na anakihitajia. Tunasoma Qur'ani, tunamtaja Mwenyezi Mungu, tunaleta tasbihat, tahlilat katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mungu ametupa nafasi ya kwamba viungo vyetu vyote vitakuwa ni viungo ambavyo vipo katika himaya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa yule ambaye atajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa ili na sisi tubakie na baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan kuwa ni waja wa Mwenyezi Mungu, kuwa ni watu ambao tupo karibu zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima tuibakishe hii dhikri, haya mema tunayafanya, na baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tuwe nayo. Kwa nini? Kwa sababu maana ya dhikri yenyewe yashmul anwa athana walhamd watasbihi watahlil. Maana yenyewe kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inakusanya kila aina ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila aina ya tasbihi, kila aina ya tahlili la ilaha illa Allah, kila aina ya takbir, kila aina ya dua. Kama anna al-ibada bianwa'iha min masadik dhikrillahi azza wa jalla, kama vile vile pia ibada tunazozifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhan Ni moja ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu, ni moja ya dhikri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Endapo tutazidumisha hizi dhikri na tukabakia nazo baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, maana yake sisi tutakuwa ni katika wale waja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewachagua katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama ni katika watumia, basi sisi ni wale watu 10 bora la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe nguvu na uwezo wa kuendelea kumtaja na kuendelea kumwabudu hata baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin.